Dokta, jimboni ulikuwa unakubalika sana, tumeona mara kadhaa wananchi wako hivi na vile. Kwa kuiongelea labda kwa uchache tu, kwa nini tumepata matokeo haya? Maanake wewe ni mkongwe kule, lakini pia unaonekana wananchi wanaishi na wewe vizuri sana. Kimetokea kitu gani?
Kwenye ushindani linaweza likatokea jambo lolote. Hata timu nzuri saa nyingine hushindwa na timu ya hovyo hovyo. Saa nyingine wanasema hata saa mbovu husema kweli walau mara mbili kwa siku.
Ndio.
Kwa hivyo safari hii nimezidiwa maarifa.
Ndio.
Nimezidiwa maarifa, basi matokeo yote yale ni halali.
Ndio.
Kwa hiyo tunasubiria vikao, kwa sababu yale ni maoni tu ya wanachama wenzangu kwenye jimbo, lakini bado kuna maoni ya vikao na mwisho wa siku bado kuna uamuzi wa mwisho ambao utatolewa na vikao vya juu.
Ndio. Ndio. Mchakato bado.
Kwa hivyo mi bado niko optimistic, bado nina matumaini kwamba kazi niliyofanya kwenye chama na serikali kwa miaka 15, uzoefu wangu, umri wangu, uwekezaji wangu kwenye siasa, kwenye chama, nazo ni factors za kutazamwa, na vikao vina watu wenye busara, wanaweza wakaona kwamba hapana, sio muda wa kupeana mkono wa kwaheri na Kigwangalla, wakasema tumrudishe aendelee kupambania jimbo lake.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna mambo mengi ambayo tumeanzisha na nadhani ingependeza nikaendelea kuwa mbunge nikayamalizia, labda pengine baadaye huko nikafikiria kuretire mimi mwenyewe, lakini sasa kama nitaretire kwa lazima itakuwa sawa vile vile.
Ndio. Ndio.
Ni matokeo, yote ni matokeo, kupata ama kukosa ni matokeo.
Matokeo. Ndio, ndio.
Anakufa mtu bwana, ije kuwa mimi kukosa ubunge, yote yanatokea tu.